So ilibidi nisafiri nikuje hapa BG. Kuja kukutana na Dandy Prince. Kuja nikakutana na Dandy. By the way, kulingana vile alikuwa anafanya kazi zake, hata mimi nilipendezwa juu sijawahi kutana na msanii mwenye anajituma kama Dandy Prince. Ikabidi tufanye kazi na yeye. Na tufanye kazi mob.
Na hivi mbona haukushikana na wale wa Kitale ukasema jamani, nahitaji kufanya kazi na vijana wa Kitale, hukusema wale ukaamua unataka kucheza na wahuko kidogo?
Okay. Do. Ninasema wale wa Kitale lakini
Inaitwa
ila unajua tunatafutanga mtu mwenye ako serious by the na kitu yenye anafanya.
Kile kitu ambacho anafanya.
Yeah. Unajua huwezi kuwa unatafuta msee leo umemtafuta, kesho bado unamtafuta, ini hali ya kutafuti. Ona hapo hivi itakuwa ni balaa. Yeah.
Tu ukaamua wacha nijaribu kijana.
Yeah, wacha nijaribu Dandy Prince juu ni mtu mwenye amenitafuta kwa muda.
Na labda wewe umeketi kwa industry kwa muda fulani. Mbona inakuwa kwamba wasanii siku hizi hasa wale ambao wako katika sekta ama hapa chini ambapo wanaanza, inakuwa ni vigumu sana kwa kuweza kushikana ama kuweza kuungana kuweza kuendeleza swala zima la muziki?
Naweza sema ndio changamoto ziko kibao. Changamoto ziko kibao sana kaka. Juu unaweza pata labda kuna vitu yani sijui naweza sema vipi, lakini naelewa kwa kimiki msanii, naelewa kuna changamoto kibao sana.
Kuna changamoto kibao.
Yeah. Unaweza pata labda kuna msee mwenye hayuko serious na kitu yenye unataka kufanya, ama ukutane na msee mwenye yani azini ndio anasemaga yeye ni msanii, umemsikiza labda kuna ngoma yenye aliimba, ndio ni msanii, hatukatai ni msanii. Ila hali ukisema labda tunaweza meet pahali tufanye kitu fulani, unakuta huyo msee hapatikani.
Anakosekana.
Yeah, anakosekana. Sasa unaona labda juhudi zako zimegonga mwamba.
Ama anaenda msituni kidogo alafu anarejea baadaye.
Kabisa.
Anyway, zuia hapo hapo, tukirejea tutakuwa tunasemezana zaidi. Msikilizaji, napiga story na MC Bijiwe pamoja na kijana kwa jina anakwenda kwa jina kama Dandy the Prince. Wanakuambia story yao, safari yao muziki, baadhi ya changamoto ambazo wanapitia. Tutakuwa tunasemezana zaidi na zama nikirejea, at least mambo itakuwa inakuwa fresh tena zaidi. MC Bijiwe anakuambia True Love.
Yo man.
Sijui mbona ikawa True Love.
Yes.
Anasema jamani, natamani kuwa msanii pia nami. Labda unaweza ukamshauri vipi kwa saizi?
Akitaka kuwa msanii, wacha angojee kwanza akuwe na pesa. Kitu cha muhimu akuwe na pesa na ajue ni kitu gani haswa anataka kuimba. Juu huwezi amka tu na unaimba. Unajua mziki ni kama kuandika insha. Unaweza andika ukadhania unamalizia, kumbe ndio unarudi mwanzo. Sasa kuandika lyrics zako, ngojea kwanza, tafuta wale ambao wanajua kuandika mziki. And then msemezane, muangalie venye unapanga melodies zako, lyrics zako zitakaaje. And then kimuziki pia jitume. Ukijituma manze kila kitu kitakuwa shwari sana.
Kitakuwa kizuri.
Yeah.
Labda kwa saizi tukielekea upande wa pili, kuna msichana pale, mtoto wa kike ambaye anakusikiliza.
Yes. Yes.
Una jiko?
Ai. Ni bado.
Jamaa anajitetea
MC Bijiwe.
Karuka.
Ah, da mwanangu mimi sina jiko.
Hamjafikia pale.
Hapa kama wanataka namba niwape.
Hiyo ni handle yangu ya Facebook. Alafu IG.